Wameongeza ubora kwenye utendaji kazi wao na wamehama kule kwenye kutoa tuzo kwa kuangalia tu goli ama kuangalia assist. Mara nyingi sana mchezaji bora amekuwa akipatikana kutoka kwenye mstari wa mbele, aidha amefunga, hata kama ni beki atapewa beki ambaye siku hiyo amefunga. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inavunja moyo wachezaji wengine wanaocheza vizuri katika mechi husika, lakini hawatoi asisti wala hawafungi bao, sababu kila mechi ikiisha mchezaji bora anakuwa ni yule ambaye amefunga goli ama ametoa assist. Lakini kwa siku za hivi karibuni nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye tuzo hizi, watu wengine ambao wamefanya kazi nzuri isiyokuwa ya kufunga wala kutoa asisti wakipata tuzo hiyo. Kwa hiyo kwa Kagoma hii leo amestahili pakubwa sana tuzo ambayo amepata. Ukiachilia mbali Kagoma, hata Ismail Toure amecheza vizuri hii leo, angeweza vile vile kupata tuzo hiyo. Yote kwa yote, kamati imetenda haki kwa 100% na Kagoma amestahili tuzo hii.
Ahmed, inaongeza ugumu kiasi gani kwenye mbio za ubingwa msimu huu? Ukiangalia mpinzani wenu Young Africans naye ameshinda mchezo wake huu na michezo imebaki miwili. Ugumu Ameshinda.
Ameshinda? Kamfunga?
Oh, hujui.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea ubingwa?
Azam kala tatu.
Unaisikia hiyo?
Azam FC. Azam kala chuma tatu.
Ndio, na mnaenda kukutana naye.
Inaongeza ugumu kiasi gani kuelekea mbio
Wewe ngoja kwanza. Wewe kushangazi Azam anakula chuma tatu. Na alizidiwa au?
Mpira mkubwa sana. Cheza mpira mzuri lakini baadaye amezidiwa.
Chuma tatu zimeingia. Amegongelewa chuma tatu.
Chuma tatu.
Kama
Na semaji
Watu wako serious hawa.
Kama nyinyi mlivyopigilia tatu.
Alisema kwamba kama itatokea Baka atashinda basi nao watashangilia.
Ni mimi nishtua. Azam kala chuma tatu. Ah, sijafuatilia sasa, nilikuwa hapa na shughuli yangu
Mbona mtoto ulikuwa busy na simu?
Na chat na wapenzi wangu. Ehe, swali lilikuwa nasemaje?
Nilikuwa na tunalenga kwenye mbio za ubingwa. Young Africans mchezo wake amefunga, alafu ukiangalia ndo wapinzani wenu wakubwa kwenye hiyo nafasi ya ubingwa. Kwa sasa focus ni yenu kwa.
Kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC lazima tukiri ya kwamba kuna ugumu. Kuna ugumu kwa sababu haihitaji ubora wa Simba pekee kuchukua ubingwa, inahitaji na udhaifu ama makosa ya watu wengine kuweza kuchukua ubingwa. Ili Simba tuweze kuchukua ubingwa tunahitaji timu nne ziwe involved, zihusike kwenye Simba kupata ubingwa. Ya kwanza ni Simba yenyewe. Ya pili ni mpinzani ambaye anacheza na Simba, sisi tumfunge. Watatu ni Yanga. Wanne ni timu ambayo inacheza na Yanga imfunge Yanga. Sasa kwenye mpira wa miguu hizi ni hesabu ngumu mno kuweza kucontrol timu zote nne hizo ziweze kufanya kitu ambacho kinakusaidia wewe kwenda kupata ubingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa wa ligi kuu ya NBC, as long as tuko nyuma kwa pointi 2 na tukiwa tumebakisha mechi 2, ni ngumu kweli kweli kusema kwamba ama kujinasibu ya kwamba tuna uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa.